Istihzai na kumkadhibisha kwenye anayoyaeleza. Wa takhfifan lialamihi wa ahzanihi, na mtume kusimuliwa visa vya yaliyowakuta wenziwe kabla yake ilikuwa ni kama kumpunguzia maumivu na huzuni aliyokuwa nayo kwa yale ambayo yanamfika kwa watu wake, kama kwamba anaambiwa huu ndo utaratibu wa kazi uliopewa, na wewe sio wa kwanza kufikwa na mikasa hii, wenzio wote niliowatuma walipita katika hatua hizi. Kwa hiyo aliwazike, alipokee jambo kama lilivyo na asivunjike moyo, asonge mbele katika kutimiza majukumu aliyopewa. Fadhakarat, kwa hiyo sura hii imetutajia qissata nabiyillahi Daud, kisa cha nabii wa Allah Daud, wa waladihi Sulaiman, na mwanawe Daudi ambaye ni Sulaiman alayhi salam, alladhi jamaa Allahu lahu baina an-nubuwati wal mulk. Sulaimani ni mja wa Allah ambaye kaneemeshwa kwa kupewa neema mbili kubwa pamoja, kachanganyiwa utume na ufalme. Ni mfalme katika nyanja za siasa, katika kuwaongoza watu wake, na ni mtume anayeendesha watu wake kwa wahi kutoka mbinguni, Daudi alayhi salam. Wa manala kullam minhuma, pia sura imetusimulia yaliyowafika kila mmoja katika watu wawili hao, katika maisha ya Daud na maisha ya Suleiman, pamoja na hadhi kubwa waliokuwa nayo, neema nyingi walizoneemeshwa, lakini pia na wao walipita katika majaribu au mitihani mbalimbali. Kwa hiyo mtume kusimuliwa yaliyopita kabla kwake yeye pia ni kupata nguvu ya kufanya kazi zake. Wote hao walioneemeshwa kwa kupewa mamlaka makubwa, ufalme, utume, elimu, na wao pia kwenye maisha yao ya kazi walikumbana na mitihani. Min alfitnati walibtilai, walikumbana na majaribu mengi, mitihani. Thumma aqabatha, alafu sura baada ya kusimulia kisa cha mitume hao ikafuatisha bidhikri fitnati Ayub, kwa kututajia mtihani aliyopewa mtume Ayub alayhi salam, wa Ishaq wa Yaqub. Pia tumesimuliwa kisa cha mtume Ishaq na Yaqub. Ishaq ni baba na Yaqub ni mtoto wake. Wa Ismail wa Dhulkifli, pia tukasimuliwa habari ya Ismail na Dhulkifli. Hakadha, simulizi za sura hii zimeenda kama hivi. Fi aradhi sari'in li bayani sunnatillahi, tumesimuliwa matukio yaliyopita kwa mtume ambaye amekuja kutufikishia sisi ujumbe katika kutubainishia dasturi ya Allah, sunnatullahi. Huu ndo mwenendo wake Allah katika dunia hii tangu yameanza maisha ya wanadamu, maisha yanakuwa yako katika hivi. Kwanza wanadamu hawafanani, huwa Waislamu na makafiri, kwa hiyo hawawezi kuiva chungu kimoja, lazima msigano unakuwepo. Fi ibtilai anbiyaihi wa asfiyaihi, sunna ya Allah inatuonyesha jinsi manabii wake na wale wateule wake nao pia huwa anawapa mitihani. Sembuze sisi watu wa kawaida tusipewe mitihani sisi kama nani. Wa asharat suratul karima, pia hatimaye sura hii tukufu imeashiria ila dalail alqudrati walwahdaniya, dalili za uwezo alionao Allah na dalili zinazothibitisha kwamba Allah yuko mmoja peke yake. Fi hadha alkauni, katika ulimwengu huu almanzur, ulimwengu ambao una mvuto tunaupenda, lakini una mwenyewe na anausimamia na anaugharamia. Wama fihi min badai suna, pia inatujulisha sura hii yaliyomo ndani ya ulimwengu huu aliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala Ambayo ni mambo yanayotuvutia, yanatupendeza, ni mambo ya maajabu. Ameyasimulia hayo Allah litanbihi ala anna hadha alkauna, ni kututanabahisha sisi kwamba huu ulimwengu lam yukhlaq abatha, ulimwengu umeumbwa na umeumbwa sio kwa mchezo. Usifikirie aliyeuumba hana haja nao, kaumba alafu kauacha tu akakuacheni nyie mfanye mtakavyo. Haiko hivyo. Yote aliyoyasema anamaanisha sisi tuchukue somo kwamba huu ulimwengu haukuumbwa kimchezo, kwamba nyie mkae mfanye mnavyotaka alafu hakuna litakalotokea baadaye. Haiko hivyo. Wa annahu labudda min dari thaniyati, jinsi ulimwengu ulivyo na mambo yanavyoenda kwenye ulimwengu huu, hapana budi kwamba lazima yaje mazingira mengine, ulimwengu mwingine, yujaza fiha almuhsin walmusi, ulimwengu mwingine utakaokuja baada ya kuondoka huu wenye vurugu na fujo, huo utakuwa ni wa malipo. Atalipwa katika ulimwengu huo aliyetenda vyema kwa mujibu wa wema wake, na aliyeharibu, aliyetenda vibaya atalipwa kwa mujibu wa uharibifu wake. Tunathibitishiwa kiama kipo na malipo juu ya haya tunayoyafanya leo yatatendeka. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bibayani wadhifati rasuli wa muhimmatihi alasasiya, kwa kutubainishia jukumu la Mtume sallallahu alaihi wasallama na wadhifa wake au jukumu lake la msingi, allati ambalo hiya muhimmatu jam'i rusulil kiram, hiya muhimmatu jami'i rusulil kiram, jukumu la mtume wetu alilopewa kwenye ulimwengu huu ndilo jukumu walilopewa mitume wote wa Allah watukufu. Sura ndo imemalizia hivyo. Sumiyat, imeitwa sura hii, sumia suratul karimatu suratu Sad. Sura hii tukufu imeitwa suratu Sad. Wa hiya harfun min hurufi alhijai. Sad ni herufi moja katika alfabeti ya Kiarabu. Liishadati bilkitabi almu'jiz alladhi tahadda Allahu bihi alawwalina walakhirin. Hii harufu moja iliyoanza kwenye sura hii ni katika zile hurufu almuqatta ambazo zimeanzwa kwenye mianzo ya baadhi ya sura. Maana yake kubwa kabisa na muhimu ni kutufahamisha kwamba kitabu hichi mnachosoma kimekuja kwa lugha ya Kiarabu na kimenadhimiwa kwa herufi hizi hizi ambazo Waarabu wanatumia kwenye lugha yao, lakini Allah kazitumia herufi hizi kuleta maneno yake kwa namna ambayo nyinyi kwa herufi hizi hizi hamtoweza kufanya mfano alivyofanya yeye. Alichokifanya Allah, katoa challenge kwa watu wa mwanzo mpaka wa mwisho, kama wanaweza wafanye kitu kama alichofanya yeye, ijapokuwa kimekuja kwa vitu vya kawaida mnavyovizoea. Wa huwa almanzumu min amthali hadhihi alhuruf alhijaiyya, kitabu cha Allah kimeumbika au kimetengenezeka kwa herufi hizi hizi ambazo nyinyi mnatumia, lakini nyinyi hamuwezi kufanya kitabu au maudhui kama aliyoyaleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi iko hivyo muhtasari wake suratu Sad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sad. Taqaddama al-kalamu ala al-huruf al-hijaiyya. Sheikh anasema hii ni miongoni mwa zile hurufu al-hijaiyya ambazo zimeanza kwenye mianzo ya baadhi ya sura. Maelezo yake tumeshatangulia kuyatoa tangu kwenye alif lam mim huko. Kwa hiyo kwa kupunguza au kuepuka repetition, kasema mtu achukue reference huko nyuma.
Taqaddama alkalamu ala alhurufi alhijaiya, maelezo kuhusiana na hizi hurufi alhijaiya yameshatangulia huko mbele. Wabayanna, na tumebainisha, anna fiha alisharatu ila ijazi alquran, tumebainisha matumizi ya sura hizi kwenye mianzo ya baadhi ya sura huwa yanamaanisha, yanatupa ishara ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha miujiza. Watu pamoja na kwamba herufi hizi wanazitumia hawawezi kunadhim kitu kilicho kama Qur'ani. Wal Qur'ani dhikri, hichi ni kiapo Allah ameapa kuiapia Qur'ani. Wal Qur'ani dhikri, ninaiapia Qur'ani ambayo ina ukumbusho. Hii qasamu ni kiapo, aqsama bihi albari, ameapa kiapo hichi Allah muumba wetu jalla wa ala, ni mtukufu na aliye juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Wal Qur'ani dhisharafi rafi', ninaiapia Qur'ani yenye sharafu ya juu. Qur'ani ni tukufu kuliko vitabu vyote mandhuma. Qur'ani iko juu. Wa dhishani wal makana, ina hadhi kubwa na nafasi yake hali ya juu. Ni kiapo ameapa Allah kuiapia Qur'ani. Wa jawabu alqasam mahdhufun, jawabu ya kiapo kwenye sura hii kimaandishi haipo, kaapa akaacha hivyo hivyo. Jawabu alqasam mahdhufun, jawabu ya kiapo haipo kimaandishi, lakini takdiruhu, kwa kukadiria, ameapa Allah kutuhabarisha jambo gani, ni kitu gani alichoapia. Tunakadiria ya kwamba inna hadha alquran almu'jiz, hakika ya Qur'ani hii tukufu, wa inna Muhammadan, na hakika ya Muhammad aliyepewa Qur'ani hii, la sadiqun, wallahi ni mkweli. Qur'ani ni haki na Muhammad ni mtume kweli. Kwa hiyo kiapo ni kuthibitisha haki ya Qur'ani na haki ya utume wa Muhammad. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas habrul Islam, dhikri, maana ya dhikri dhisharafi, kitabu hiki cha Qur'ani kina sharafu, kina cheo, ni kitukufu. Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokufuru, fi izzatin wa shiqaqin, kinachowasumbua makafiri ni haya mambo mawili. Bali alladhina kafaru, lakini hawa wanaokufuru, fi izzatin wa shiqaqin, wako katika mambo mawili. Izza ni kule kuwa na mori wa kusema lazima sisi tuwe juu, sie tuko madarakani muda mrefu hapa, huyu kaja na fikra hii anataka sote tu bow down kwake tumtii, haiwezekani. Tutaendelea kutawala mpaka kiyama, sisi tutabaki kulinda msimamo wetu hivi hivi. Hiyo ndo izza. Hawataki kuanguka waje chini, maana wangelikubali kwamba Mungu ni mmoja na miungu yao ya masanamu si miungu halali, ilikuwa waachane nayo masanamu, na huyu ambaye ndo mmiliki aliyeibeba hii fikra ya Mungu mmoja, yeye ndo awe kiongozi kwao, wawe wanamtii. Sasa hii kibinadamu inasumbua sana. Mtu katangulia, hata kama yuko kwenye batil, lakini anasema hapa mimi kumkubalia huyu siwezi, vyovyote na iwe, lakini nitapambana naye, nitamuondosha hapa kwetu atoke, afae. Hichi ndo walichokuwa nacho.
Izzatun maana yake takabburun, ni kuwa na kibri. Maana kibri tumeambiwa maana yake batarul haqi wa ghamtun nas. Kibri ni kwamba inakuja haki mbele yako, na wakati mwingine akili yako itakusukuma ukubali huu ndio ukweli, lakini ukasema nikiukubali ukweli mimi naanguka, kwa hiyo dawa yangu na kinga yangu ni ukatae. Kwa hiyo ile haki iko mbele yako, lakini wewe ukaifanyia batara, ukaikataa na huku unaijua. Na jengine wa ghamtu nasi, na kuwadharau watu, sema haiwezekani, mimi hapa ndo alwatani, nimekuja mapema, nipo kabla hapajawa mji hapa, kwa hiyo lazima mimi ndo niwe juu, wote wakuja wanifuate. Hii ndo kibri, yani unang'ang'ania jambo bila ya hoja, na ukiletewa lenye hoja unazikataa. Kwa takaburun wa mtinaun an qabuli alhaqi, ni kiburi anachokuwa nacho mtu na akawa anagoma kukubaliana na ukweli. Hiyo ndo inaitwa izza. Mtu anataka atengeneze mazingira yeye ndo awe aziz, sifa ambayo Allah mwenyewe hujisifia nayo, wallahu azizun dhuntiqam. Hawa makafiri ndivyo wanavyokuwa, hatuondoki, hatuachi, hatukubali. Ndicho wanachokifanya zama zote hizo tangu huko nyuma. Waliopelekewa mitume wote walikuwa wana mambo yao, wakakataa kushuka chini, wakatetea walionayo kwa gharama yoyote mpaka wakaangamia. Na hapa Allah ndo anatuambia hivi. Wa asluha, asili ya neno izza, alghalabatu walqahr, ni kushinda kwa njia yoyote ile, mimi lazima nishinde, ndo maana yake. Wa minhu qawluhum, na katika matumizi ya neno hili ni maneno yao wanayosema watu, man azza bazza. Ukishakuwa wewe umeshinda, basi utaneemeka, utabaki na ngawira kwenye hicho ulichoshinda, wewe utakuwa juu mwenye neema. Kwa hiyo watu wanapoangalia dunia, vigezo vyote vya akhera wanavikataa, kwa sababu wanalinda dunia yao, na dunia yenyewe haina rafiki wa kudumu. Leo unayo, kesho inakukataa. Wengine wanakataliwa na dunia, umri wao bado upo, mauti hayajafika, lakini alikuwa juu akashuka chini akawa dhalili, lakini bado hayajatosha kuwa ni masomo kwa watu wakajifunza. Wanang'ang'ania ile ile tu aiza. Yaani maana yake wanakusudia man azza bazza, bimaana man ghalaba salaba, yoyote kwenye mechi au kwenye vita anayeshinda yeye ndo anakuwa wa juu, mwenye mamlaka, mwenye maamuzi, anapokonya, anadhibiti kila kitu. Kwa hiyo watu wanataka ule ujuu, lazima mimi niwe juu. Moja hilo izzatin, na jengine washiqaqin. Makafiri wanakuwa wako kwenye tabia ya shiqaq. Shiqaq maanahu mukhalafatun wa mubayanatun. Mimi sitaki niwe na huyu, shauri lake sikubaliani nalo, na kama ninamkataa na nalikataa jambo lake, lazima mimi niwe nina mbadala, naacha hichi niwe nina hichi, kama walivyokataa wana wa Israeli kuikubali Qur'ani. Wanajua ni haki kweli inatoka kwa Allah, lakini sasa huyu anapokea wahi kutoka mbinguni, tutashindanaje na mtu ambaye anapokea wahi? Lazima tuwe tuna kitu mbadala, kwa sababu nguvu yake itatokana na kukubalika na watu. Akiwa kuna watu nyuma yake wanamlinda, wanamwenzi, ili na sisi tuwe kama yeye, tuwe na watu watulinde, watuenzi.
Tuwe na kitu kitakachokuwa ni mbadala wa alichonacho yeye. Yeye anashushiwa wahi, hoja zake zimenyooka, akiziuza fikra zake kwa watu zinakubalika. Sasa sisi kitu badala ya hiki ni kipi? Allah akasema wao wakatafuta badala ya Qur'ani, wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Wamekataa Taurati yao, wamekataa Injili, kwa sababu hivyo vyote wangevikubali vinakubaliana na Qur'ani, vyote mwenyewe mmoja hivyo. Sasa kitu mbadala cha wahai wakafuata uchawi. Kwa hiyo uchawi ndo unawaweka mjini. Wamekataa haki, lakini ili na wao waweze kushindana na mwenye haki, wawe na nguvu ambayo angalau inakaribiana na nguvu alionayo mwenye wahai. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru ila akhiri al-aya. Kwa hiyo makafiri huwa wanatengeneza mbadala, huyu ana hiki na ili tumuweze lazima tuwe na mbadala wake, tuwe na hiki. Hiyo ndo shiqaq, wanatengeneza alternative, mbinu mbadala. Hizi ndo fikra za makafiri wote duniani tangu imeanza mpaka itakwisha. Sad wal Qur'ani dhikri, ninaiapia Qur'ani ambayo ina sharaf, ina utukufu. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, lakini hawa makafiri badala ya kukubaliana na Qur'ani, wao tabia yao ni kutengeneza nguvu, wawe wako juu na watengeneze tofauti. Sisi na huyu hatutaki tufanane. Kama yeye ana akili na sisi tuna akili, kama kasoma na sisi tumesoma, kama ana namna ya kutafuta watu washabiki na sisi tutatafuta njia ya kujitengenezea washabiki. Kwa hiyo katika ulimwengu wa wanadamu wako watakaochukuliwa kwenda kulia na wako watakaochukuliwa kwenda kushoto. Kwa hiyo makafiri wanatenda ya kuwachukua watu hao viumbe wa Allah wakawapotosha wakawapeleka kushoto. Wanataka kufanya kwa makusudi ku create difference baina ya haki na batil, halafu tushindanishe nani zaidi, kama walivyosema katika Suratul Jinn au kwenye Suratu Maryam, fasata'lamuna ayyuna ashaddu adhaban, yani man huwa sharru makanan wa adhafu junda, nani mwenye nafasi mbaya na mwenye majeshi dhaifu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba walisema wanataka wamuonyeshe Muhammad kwamba katika ile eneo la Maka hana sauti na hana nguvu na katu hawezi yeye kuwa juu pale, kwa sababu wao wamejijenga vizuri, wana majeshi imara. Halafu kauli yao wakiongea kwa watu inapokelewa. Muhammad hata akisema watu hawamsikii. Walijitahidi kumbana kwa muda mrefu, miaka 13 Maka mtume hakuwa na sauti, mpaka alipofanya hijra Allah ndo akampa kule support ya kukubalika alikokwenda, na akatengeneza nguvu, nako wakamfuata kutaka kumwangamiza mapema. Walijua kwa tuliomfanyia Maka Muhammad, tukimpa fursa ya kujitenga akenda mahala baidi, atajiimarisha na lazima atarudi kuja kulipiza kisasi. Ndio maana wanatayarisha njia za kwenda kumvuruga huko huko Madina aliko, asije akatengeneza nguvu akathubutu kurudi kuja kulipiza kwa yaliyofanyika. Hii ndiyo maana ya izzatin wa shiqaq. Lazima wawe aiza, na lazima jambo lao wakiliuza kwa watu lipate majority, likubalike zaidi kuliko la huyu mpinzani wao. Walikuwa wanatengeneza hiyo kitu.
Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq, ay bali alkafiruna, hawa makafiri, fi hamiyatin wa takabburin anil iman, wana ulemori wa kusema wanalinda mila yao, wako imara. Hamia ni mori wa kijahilia ule, lazima uwepo wetu ubaki na dunia ielewe, na huyu aliyekuja na fikra hawezi kutuangusha katu. Walikuwa katika hiyo hali, hamiyatin wa takabburin, wana mori na wana kibri, anil imani, kuikataa imani ambayo ndio msaada wao wa kuwafanya wafaulu baada ya kuondoka duniani. Wamekataa kupata kheri ya kwenda peponi, wakang'ang'ania kulinda ujinga wao wa kuwapeleka motoni. Wa fi khilafin wa adawatin lirasuli alayhi salam, walikuwa wamejiimarisha katika kudumisha tofauti yao na uadui walioutengeneza baina yao na Mtume alayhi salam. Wamesema huyu sisi atakuwa ni adui yetu mpaka dakika ya mwisho, hatuwezi kukubaliana naye. Qala al-Baidawi, amesema mwanawachuoni Baidawi, ai maana yake, maana ya aya hii, bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaqin. Baidawi kasema maana yake, ma kafara man kafara bil Qur'ani li khalalin wajadahu fihi, ma kafara man kafara bil Qur'ani li khalalin wajadahu fihi, hakutokeapo mtu yoyote aliyeikufuru Qur'ani kwa sababu ya makosa, kasoro, mapungufu aliyoyaona kwenye Qur'ani. Akasema mwongozo huu tunaosomewa una mapungufu yale, hapa atatupeleka pabaya. Mwongozo huu tunaosomewa una kasoro hii, hii itatudhuru baadaye. Hakutokea kafiri yoyote aliyeikufuru Qur'ani kwa kuonyesha udhaifu wa Qur'ani, mapungufu ya Qur'ani, au kama kuna jambo hatarishi ndani ya Qur'ani, hakuna kafiri aliyetoa ila yoyote kwenye Qur'ani. Bali alladhina kafaru bihi, lakini hawa walioikufuru Qur'ani wameikufuru kwa haya yaliyotajwa. Lazima sisi tubaki kuwa juu. Sasa utakuwa juu mpaka lini? Na hapa huna muda, unaondoka. Na ukiondoka unakokwenda ndo kunatakiwa hichi unachokipinga kikusaidie. We una akili kiasi gani? Walioikufuru Qur'ani fi izzatin wa shiqaq, kilichowaponza ni hii kutaka utukufu tu. Sisi lazima tuwe juu na lazima tutengeneze tofauti na huyu hasimu wetu. Kwa hiyo kama ana lake na sisi tutakuwa na letu, tuliboreshe, tulinogeshe, lipate majority, lisikilizwe zaidi, lishabikiwe zaidi. Hichi ndo anachotaka. Yaani maana yake bali alladhina kafaru fi khilafi lillahi wa lirasulihi, makafiri wanachokitengeneza, wanatengeneza difference, wao watafautiane na Allah mwenye ulimwengu huu ambaye ndiye na wao aliyewaleta hapa. Wanataka watafautiane naye Allah na huyu mjumbe wake aliyemtuma. Sasa wewe umeumbwa hapa, hujajileta mwenyewe, alafu unagharamiwa, unatengeneza uadui na yule anayekugharamia, utamweza? Maana mwilini humo mna moyo tangu siku ulipowekwa ukawa uko hai, haujasimama kufanya kazi, na hata ukiwa usingizini bado unafanya kazi. Hilo jambo hulimiliki mwenyewe. Lakini kwa mtu kafiri hata hili halitoshi kuwa kwake ni somo, akajiona mimi nina udhaifu, udhaifu ambao nikimuudhi anayenihudumia nitaangamia. Hili kafiri halioni, hashukuru hata.
Kwa neema ambazo kaumbiwa nazo pia. Anavuta pumzi, anaingiza akitoa, anaingiza akitoa, na ndio uhai wake unategemea. Jambo hili halimiliki mwenyewe, yuko anayemhudumia, lakini pia anatengeneza uadui kwake aliyemhudumia au anayemhudumia. Kafiri ni mtu mbaya sana, na ndio maana Allah huwa anawaita makafiri maadui zake. Kasema Allah katika Qur'ani aya 4 sura ya 16, walaqad khalaqna al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu, yani tumemuumba kwa sababu dhaifu tu, manii tu, tone dogo tu, tukasema hili tunaumba kiumbe. Akishakuwa mtu anageuka kuwa ni hasimu wetu, anagombana na sisi wazi wazi. Kiumbe mwenye kila udhaifu hufikia mahala yeye akajiona bosi mkubwa sana, ana uwezo wa hali ya juu kwa vitu ambavyo yeye mwenyewe kaja duniani hanavyo, kapewa. Yule aliyempa hivyo vitu kampa akili, kampa afya, kampa uwezo wa kufikiri, kampa mali, kampa elimu, alafu anageuka kuwa adui yake, anasema nitapambana naye, hatamweza wapi? Walidhalika kafaru bihi, kwa sababu hii ya kutaka lazima wao wawe juu, wanaforsi kitu ambacho si haki yao. Hii ndio sababu wanakuwa wao wanaikufuru haki ikija. Maana ibada ya masanamu, ingawaje sisi tunaona ni kama ujinga, mtu anakwenda kupeleka haja zake mbele ya sanamu, alafu anaambiwa ili uombe hapa inabidi utangulize sadaka kwa wazee. Wanapeleka sadaka zenye gharama kubwa, pesa taslimu, wakati mwingine wanachinja vichinjwa, wakati mwingine wanafanya mambo mengine mbalimbali. Sasa wewe unajua sanamu hili liliwekwa hapa mwaka fulani, lilinunuliwa na fulani mahala fulani, ndo kalileta hapa. Inakuwaje sanamu liwe Mungu leo? Si afadhali yule aliyelichonga basi ndo angekuwa Mungu? Lakini watu wameaminishwa hii ndo miungu yetu na miungu ya wazee wetu, na wenye haja zao wanakwenda kudhalilika kwenye miungu hii. Kuja kwa Uislamu na kukataza jambo lile kulikuwa kwao kuna madhara, kwa sababu ile kusimamia tu zoezi la ibada ndicho kitu kinachowaweka mjini. Wakikusanya kusanya sadaka sadaka zile watu zinawatoa kimaisha. Sasa uje mwambie hichi kitu hakifai, anaanza anzaje? Kwa mfano, anahisi umemrejesha nyuma, hawezi kukubali, anapambana kama wanavyosema watu wa mjini, piga ua hapo humtoi, na atakuita wewe umeleta mkosi. Inna tatayyarna bikum, tumepatwa na nuksi kwa ujio wenu nyinyi na hichi mnachokihubiri. Wala illam tantahu, na kama hamtokoma, lanarjumannakum, tutawaua. Wala yamassannakum minna adhabun alim, na itakupateni adhabu yenye kuuma kutokana nasi. Wanalinda walicho nacho, hata kama walishaambiwa madhara yake, hichi kitu hakina manufaa, chenye manufaa kiko huku, wanakataa na wanapania kiume, wanaongeza nguvu na gharama ya kujiimarisha dhidi ya haki iliyoko mbele yao. Aya iliyofuata Allah asema, kam ahlakna min qablihim min qarni. Hawa watu wanajitutumua kiasi hichi Makureishi, kupambana na ukweli, kumpinga mjumbe wa Mola aliyeumba. Hawajasoma taarifa za wenzao kabla yao, yani wanarudia kosa ambalo linakaririwa, limesimuliwa, wanasomewa, bado wanarudia kosa lile lile. Hawajifunzi kutokana na wenzao waliopita kabla yao waliofanya kosa kama hili.
Hili? Kama ahlakna min qablihim min qarni, ni umma ngapi tuliziangamiza kabla ya watu wako Muhammad? Kama ahlakna, tumeshaangamiza wangapi? Min qablihim, walioishi kabla yao watu wako. Min qarni, katika umma tofauti tofauti, za zama tofauti tofauti, na wao wanasomewa taarifa hizo. Kama ahlakna kabla ahli Makkah, tumeshaangamiza mataifa mangapi kabla ya uwepo wa hili taifa lako la watu wa Maka. Min umamin kathiratin, tumeangamiza umma nyingi. Min alquruni alkhaliya, katika nyakati umma karne zilizopita. Wanasomewa habari ya watu wa Nuh, Ad, Thamud na watu wengine. Makosa yao haya haya, wamepelekewa mjumbe anawaelekeza kwenye haki, haki wameikataa na wakapambana naye, hatimaye wameangamizwa. Na hawa wanarudia kosa lile lile, hawajifunzi kutokana na yaliyopita. Kama ahlakna kabla ahli Makkah, tumeshaangamiza wangapi kabla ya watu wa Maka? Min umamin kathiratin, katika umma nyingi tu. Min alquruni alkhaliya, katika karne zilizopita nyuma. Likibrihim anil haqi, kosa walilolifanya mpaka wakaangamizwa ni kiburi chao tu mbele ya haki. Wa muanadatihim lirusulihim, na waliangamizwa kwa sababu ya kuwafanyia jeuri mitume waliotumwa kwao. Na hao wao wa Maka wanalirudia kosa lile. Qala Abu Saudi, amesema mwanachuoni Abu Saudi katika kutafsiri aya hii, wal ayatu, na aya hii waidu li ahli Makka, haya ni makamio ya Allah kwa watu wa Maka, ala kufrihim wastikbarihim, Allah anawapa onyo baya kwa sababu ya kufuru yao na kiburi walichonacho. Bibayani ma asaba min qablihim, anawaonya Allah viumbe hawa kwa kuwabainishia yaliyowasibu watu kama wao walioishi kabla yao, min almustakbirin.
Likija balaa wanamwendea Musa, ya Musa du'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna al'adhaba lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Musa, balaa ndo kama unavyoona hii hali imekuwa tete, kwa hisani yako tuombee kwa Mungu wako atuondoshee hii adhabu. Ikiondoshwa tu adhabu tutakuamini. Sasa mtu mwenye kukuwekea masharti muogope, si mkweli. Kama ni kuamini, angeamini tu kwa alichokiona. Anakuja kukwambia kwa sharti, mwambie Mungu wako atuondoshee, akituondoshea ndo tutaamini. Sasa hiyo imani gani? Ni ujanja wa kutaka hii adhabu iondoke. Ikishaondoka wafanye mambo yao, waendelee na misimamo yao kama kawaida. Kwa hiyo wanaomba msaada adhabu ikija, talaban linnajati, lengo lao ni kutafuta wasalimike tu. Walaisa alhinu hina firarin wa mahrabin, na wakati wanapofanya mambo hayo unakuwa si wakati muwafaka wa kukimbia tatizo au kuepukana nalo, wanajati au kusalimika. Lishahukumiwa jambo lifike, operation imeshapangwa inatekelezwa, wao ndo wanaomba iakhirishwe. Nani atawasikiliza? Wakati ule inakuwa si wakati tena wa kuomba, wala si wa kukimbia, wala pa kutafuta mahala salama, huwezi kupapata. Qala Ibn Jazi, kasema Ibn Jazi katika kutafsiri aya hii, almaana, maana ya maneno haya, anna alquruna alladhina halaku, hizo umma za watu waliopita ambao wameangamizwa, da'u wastaghathu, wakati adhabu ikiwashukia wote hao wanaosimliwa, pale adhabu imeshawashukia, da'u, walikuwa wanamuomba Allah wa kweli, wastaghathu, na walikuwa wanatafuta msaada wa kuokolewa, waokolewe, hina lam yanfa'uhum dhalika. Lakini bahati mbaya wanakuja kuomba mahala ambapo hili jambo halitekelezeki, halikubaliwi. Si kama Allah hawezi, anaweza kuwahuisha waliokufa, seuze kuondosha adhabu ambayo kaileta mwenyewe, lakini ni katika utaratibu wake. Nikishafikisha jambo langu hapa, sisikii kauli ya mtu mwingine. Huo ndo utaratibu alioweka. Kwa hiyo wewe piga pombe zako, zini zinaa zako, furahia pesa zako, maana pia pesa unasema zako, wakati umezaliwa huna shilingi. Lakini Allah akikutia mkononi kwa adhabu, utakwisha dua zote kuomba akusamehe wakati adhabu imeshakufika. Na mifano hai inatokezea.
Mtu anapiga starehe zake, hela imeisha, nisubiri ni dakika sifuri naenda kuchukua hela. Zama hizo ambazo hakukuwa na mambo ya mtandao, hakukuwa na mambo ya kutoatoa au kurushiana au lipa kwa simu, hamna. Kuna mtu katoka kaenda zake kunywa na watu wake, hela aliyochukua ndogo fupi imeisha, kawaambia nisubirini dakika sifuri naenda kuchukua hela. Mita kadhaa tu katoka na pikipiki, baja kubwa lile, kaanguka kajipiga na mti, kafa pale pale. Sasa pale wakati roho inatoka, wewe ndo unamjua Mungu, lakini ushachanganya mambo yako ulochanganya, unamuomba katika hali ambayo kakasirika na keshafanya maamuzi, hakusikilizi. Wewe ondoka hivyo hivyo tu kishujaa. Kwa hiyo wote walioangamizwa, wakati maangamizi yakiwashukia, huwa wanaomba dau, wanaomba wastaghathu, wanatafuta msaada waokolewe. Hina lam yanfa'uhum dhalik, lakini wanaomba wakati ambapo hayo hayawasaidii tena, hayawanufaishi tena. Idh laisa alhin, kwa sababu haukuwa huu wakati alladhi da'u fihi, ambao wanaomba maombi yao ndani yake, hinu manasin, haukuwa ni wakati wa wao kupata mbadala, kupata alternative. Yani hapa pana shari, nitakimbilia wapi? Huwezi kupata kimbilio, we nenda tu ukakabiliane na yale uliyoyatayarisha. Manas yani mafar, mahala pa kukimbilia, nitoke hapa kwenye shari nende kwenye usalama. Wanajati ni mahala pa uokovu, hapa pana matatizo, nende pahala nitakapookoka. Min nasa yanusu idha farra, ni katika matumizi ya neno hili kwenye lugha. Nasa yanusu, yani kasalimika, anasalimika anapokimbia tatizo akenda mahala salama. Walata, na neno lata bimaana laisa, hakuna. Lata hina manas, wakati wanapofanya maombi yao hakuna mahala pa kukimbilia, hapana mahala mtu atachomoka. Wa asluha, na asili yake lan nafia, hiyo la ni lamu ya kukatalia. Zidat alaiha alamatu taanithi, juu yake imezidishwa alama ya taanithi. Hiyo la ikaongezwa na te ya taanithi, maana yake hakuna, hamna mahala pa kukimbilia. Waajibu, aya inayofuata Allah anasema kuwasimlia watu wa Maka, jamaa zake Mtume Muhammad yao sallallahu alaihi wasallam. Waajibu, watu wamepelekewa mtume ndugu yao, wanamfahamu na tabia zake na makuzi yake, lakini wamestaajabu. Waajibu, wameshangaa. Anjaahum mundhirun minhum, kujiwa na muonyaji ni ndugu yao anayetokana na wao. Yani kaja kwenu mtu mnayemfahamu, hamjui baya lake, hamjui kosa alilolifanya, ni mtu mwenye tabia njema tangu utoto wake, hajawahi kuwadanganya wala kuwaambia uongo, kaja na jambo la kweli analieleza kwa hoja na dalili, bado mnampinga tu. Anaambiwa ni ndugu yao. Waajibu, watu wa Maka wamestaajabu, wameona ni kituko. Anjaahum mundhirun minhum, wao kujiwa na mtume muonyaji anayetokana na wao wenyewe, ndugu yao. Waqala alkafirun, waliokufuru miongoni mwao wakasema, hadha sahirun kadhabun, huyu ni mchawi muongo. Na mtu muongo huwa anakosea kwenye kusema, hata kama anaongea kwa lugha yake fasaha, lugha yake mwenyewe, lakini anaweza akakosea kusema katika uwasilishaji wa maneno. Unajua huyu jamaa anababaisha, muongo.
Lugha yake kaizoea, lakini anafanya makosa ya uwasilishaji. Hayakutegemewa kwa mtu kama yeye mweledi wa lugha yake kuyafanya makosa hayo, anakuwa ni muongo. Sahirun kadhab. Utachanganyaje maneno haya mawili kumsifia mtu mmoja? Mtu unamwita mchawi, halafu umwite majnuni kwa mfano. Sahirun majnun, mchawi mwenda wazimu. Tangu lini mwenda wazimu akahimili fani ya uchawi? Hayafanani. Kwa hapa sema hadha sahirun kadhabun, huyu ni mchawi halafu muongo. Maana yake waajibu an jaahum mundhirun minhum, yani waajaba almushrikuna min bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, washirikina waabudu masanamu wa Maka wamestaajabu kupewa utume.